Kama unatumia dakika chache unafika kileleni na huna uwezo wa kurudia tendo, kwa lugha fupi ni kwamba uwezo wako wa kudumu tendoni ni mdogo. Njia hizi tano nazokuelekeza ni njia ambazo zitakusaidia wewe kuweza kumudu tendo lako vyema. Itakusaidia kuweza kuweka saikolojia yako sawa na kukuwezesha kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu na kuweza kulimudu tendo vyema. Njia ya kwanza, hakikisha unatumia muda mwingi kuweza kumwandaa, usikurupukie tendo. Unapomwandaa unajipa pia wewe mwenyewe muda wa kuweza kutosha kufanya maandalizi ya kuweza kushiriki tendo na kupata stamina zaidi. Njia ya pili, hakikisha dakika 15 kabla ya tendo unakunywa maji na vile vile unapomaliza tendo la ndoa kakojoe ile raundi ya kwanza ukimaliza kakojoe afu zeni rudi tendoni. Njia ya tatu, unatakiwa ubadili staili kila baada ya muda kadhaa unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unabadili staili. Na njia ya nne, fanya mazoezi ya Kegel kila siku asubuhi na jioni. Unaweza ukatenga dakika zako kadhaa za kuwa unafanya mazoezi haya. Na njia ya mwisho, hakikisha unapumua kwa nguvu unapokuwa tendoni. Hizi ni njia ambazo zitakusaidia kuwa na uwezo wa kuweza kulimudu tendo vyema na kuepusha hali ya kuwahi kufika kileleni na kukupa stamina zaidi tendoni. Afya yako ni uwekezaji wako, na endapo utafanya njia hizi na bado hali yako ikawa tete zaidi, wasiliana nami uweze kupata tiba ambayo inaenda kuondoa hali hiyo moja kwa moja.